Kwa majina naitwa Hadija Juma Kasim, ni mkazi wa Tegeta Wazo, natokea shina namba 3 kwa mjumbe Neema John Miembe. Awali ya yote napenda kuwapa pole Watanzania wote kwa kufiwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Mwinyi. Napenda kutoa pole kwa familia yote ya Mheshimiwa marehemu Mwinyi. Hapa tupo kwenye bonanza la rede katika eneo la Tegeta Wazo, eneo la uwanja wa Panga. Tunafurahia mazoezi ya rede. Napenda kumpongeza rais wetu Mama Samia. Pia napenda kumpongeza, kutoa shukrani kwa mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Josephat Gwajima kwa rede aliyotuletea kwa kina mama. Iko vizuri, inatusaidia, inaimarisha miili yetu. Wakina mama sasa hivi tuko vizuri kwenye mazoezi, tuko vizuri kiukweli. Kama wakazi wa huko Wazo tunafurahia sana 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 zoezi hili la rede lilokuja. Michezo tuko imara kina mama, tuko imara, tuko vizuri kiukweli. Mwitikio wa watu katika rede uko vizuri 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 sana. Kila wiki hatupiti, tuna mazoezi, tuna bonanza, mabonanza mengi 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 mengi, na pia sisi kina mama tumeweza kupata fursa nyingi humu humu kwenye rede. Napenda sana kutoa shukrani za dhati kwa mbunge wetu Mheshimiwa Josephat Gwajima. Tunachopenda kuongezewa kina mama ili tuweze kusonga mbele, tuweze kujitahidi vizuri, tuongezewe mikopo isiyokuwa na masharti magumu ili tuweze kujiajiri, tuwe wajasiriamali walio wazuri, tuweze kujiajiri, tuweze kufaidika kupitia michezo hii ya rede. Kwanza ni mchezo ambao uliokuwa kama umefichika, ila sasa hivi umefufuka kutokana na mheshimiwa wetu mbunge wetu katufufulia mchezo huu wa rede, na tuko vizuri sasa hivi. Kina mama, wamama ambao wapo majumbani, kiukweli na washauri mjitokeze kwenye rede. Mimi tu ni mnene, lakini sasa hivi ninao uwezo wa kukimbia kutoka hapa tulipo viwanja vya uwanja wa Panga mpaka kiwandani, na pumzi nzuri, niko vizuri. Changamoto ni kawaida, ni za mwanzo hizo za mazoezi, ila ukienda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu uko vizuri. Kwa hiyo mimi nashauri wakina mama ambao wako majumbani wasiogope, wajitokeze, fursa bado zipo, wajitokeze, tuendelee kufanya mazoezi, tucheze rede, na naomba huu mchezo wa rede usiishie hapa, tuendelee mpaka mbali, wala usiishie hapa. Kwanza ninachoambia wasikate tamaa, asiyekubali kushindwa si mshindani, asikate tamaa. Hata kama wametoka, wazidi kuwapa moyo wale wenzao waliobaki, kwa sababu wote ni wamoja, umeona? Na kwenye mashindano siku zote lazima apatikane mshindi, umeona? Kwa hiyo lazima wasikate tamaa, wazidi kuwapa moyo wenzao waliokuwepo. Sio kwamba wametoka basi wametoka kabisa kwenye rede kwenye nini, hapana. Wanaweza wakatoka kwenye mashindano, lakini kwenye mazoezi akawa wanaendelea kufanya.
Matokeo mazuri sana, 2-1. Mchezo wa leo mchezo mzuri. Binafsi katika mchezo wa leo tumeona Yanga na Simba. Binafsi ni Yanga, Yanga oye! Cha kwanza kabisa tunamshukuru, cha pili kabisa ikiwezekana mheshimiwa mbunge aje ajionee timu ya Yanga tulivyokuwa vibonge. Yanga oye! Hapo umenifikisha. Cha kwanza mama mtaalamu. Cha pili rede kwa kina mama. Kina mama oye! Cha pili, kwa kwanza mama anatusapoti. Kwa mama akija tu maokoto yataongezeka, maokoto yataongezeka na ongezeka. Mama oye!
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo umeenda safi kabisa. Kwa majina yangu mimi naitwa Mohamed Shabani Mbwana, ni mwalimu wa jimbo lakini pia ni refari wa jimbo. Mi pia ni mwalimu wa timu ya Simba ya jimbo. Kwa leo nilikuwa kata ya Wazo, nilisimamia timu ya Wazo ya Simba. Kiukweli kabisa timu yangu ya Simba nimeperform na tulikuwa tuna uwezo wa kuwapiga Yanga pasipo kupata hata goli. Ila tulieni wana Simba, nataka ni kutokana na waamuzi kutokufuata sheria zote za mchezo, ikafikia hatua wana Yanga wakasawazisha magoli mawili. Kwanza kabisa kwa mchezo wa rede nirudi nyuma kidogo hapo. Huu mchezo wa rede ulikuwa unaonekana ni mchezo wa kiuni, lakini tumejaribu kufafanua kwenye sheria.
Ili mradi tuweke sahihi, na ndio maana hata mtoto wa kike anapokuwa anavua nguo hadharani tunajaribu kumwadhibu kwa kadi, ili mradi at least ajistiri. Ila kiuhalisia mchezo wa rede ulipofikia nimekuwa upo pakubwa. Kwanza kabisa huu mchezo unaenda hatua ya makundi, tunakuja hatua ya mtoano, alafu tunaenda yani hatua ya mtoano ni robo finali, tunaenda nusu, tunaenda finali, ni mshindi wa tatu afu finali. Mimi naamini kwamba hakuna uchawi kwenye mchezo. Mchezo wote ni mazoezi, hakuna uchawi. Uchawi wowote unapatikanika mazoezini. Kama kweli unajifunza sheria zinavyotakiwa, unacheza mpira popote na wowote. Ila wale wanaotoka mwisho siku wanakuwa wanaita chuki binafsi, wanaita mambo ya kishirikina. Wao wanaamini ushirikina na sio mazoezi. Neno langu la mwisho, nawapenda sana wote wa Tanzania, hususani wanaofuatilia mchezo wa rede.
Gwajima oye! Gwajima anatosha!
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.